Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika iman, ya man adrakta Ramadan, ewe ambaye Allah Jalla wa Ala amekuchagua kuidiriki Ramadhan, katika kunasihiana na kukumbushana namna ya kuipokea Ramadhan, napenda nikumbushe nafsi yangu, kadhalika nikukumbushe ndugu yangu katika iman, ikhlasun niyya wasidqu fi tawajjuhi ila Allah. Tuipokee Ramadhan kwa kutengeneza nia zetu na kuwa wa kweli katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua tahadhari ndugu yangu katika iman, usije ukafanya amali za taa wakati unapofanya ukawa umemfungulia mlango sheitan akakuingiza katika masala mazima ya ria na sum'a, ukafanya amali za kheri kwa kutaka kuonekana, kutaka kusifiwa. Fa innaha da'un khatir, kwa sababu ria ni gonjwa lililokuwa baya sana. Fa innahu tuhbitu al-amal, gonjwa hili linaporomosha na kubatilisha amali za mtu. Kwa hiyo jitahidi kadiri uwezekanavyo kuficha matendo yako yaliyokuwa mema kama unavyoficha maovu yako na aibu zako. Hapana shaka ndugu yangu katika imani, kila mmoja anapofanya maovu hujificha. Sasa kama tunavyojificha wakati tunapofanya yaliyokuwa maovu yasiyopendeza mbele za watu, yasiyopendeza mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika ni vizuri tukajificha zaidi pale tunapofanya yaliyokuwa mema, hifadhan ala a'malina. Na vile vile ndugu yangu katika imani, ij'al laka khabia min amalin salihin la ya'lamu bihi illa Allah. Jalia una amali yako ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min salati nafila au dam'atin fi dhulumati al-layl au sadaqati sir. Na yako mengi, unaweza ukawa na utaratibu wako, unaamka usiku, unasimama kiasi kwamba hata watu wa nyumbani kwako hawajui. Inawezekana ukawa na sadaka yako unamkusudia mtu fulani katika wahitaji, katika watu ambao unaona hasa ni watu sahihi wa kusaidiwa, ukawa na sadaka yako unaifikisha pale bainaka wa baina Allah. Lakini vile vile unaamka usiku, tabki ala khati'atik, unalia juu ya makosa yako. Vile vile tambua ndugu yangu katika iman, anna Allah tabaraka wa taala la yataqabbalu illa minal muttaqin. Allah jalla wa ala hapokei na kuzikubali amali ila amali za wacha Mungu. Kwa hiyo tupupie tuwe ni katika wacha Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kama fi surati al-Maida. Allah sema anatakabbal na kuzikubali amali za wale wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe ndugu zangu katika iman mimman yaabauna dukhula aljanna, tusiwe katika wale ambao wanakataa kuingia peponi. Unaweza ukashangaa ibara hii, vipi mtu anakataa kuingia peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake aliposema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi ila wale watakaokataa. Qila waman ya aba ya Rasulallah, pakasemwa ni nani anakataa kuingia peponi? Qala man ata'ani dakhala aljanna waman asani faqad aba. Mtume asema tafsiri ya kukataa kuingia peponi ni hii, yule atakayetii maagizo aliyokuja nayo Mtume sallam, huyo ataingia peponi, akamtii katika maamrisho na makatazo. Na yule atakayekuwa amemuasi Mtume katika maamrisho na makatazo, huyo amekataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hiyo tuzingatie masala mazima ya ikhlasun niyya, kutakasa nia zetu pale tunapokuwa tunafanya matendo yetu ili yawe na thamani mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.